Hello East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyingine Zanzibar na kadhalika. Wateja wa mifumo ya MPJ Mifumo, tunawakaribisha tena leo nifanye demonstration ya kukuonesha namna ya kutuma ujumbe mdogo wa simu ambao utabeba taarifa fulani, aidha matokeo ya wanafunzi kwenda kwa wazazi ama walezi, ama vikao vya stafu kwa walimu wako, ama vikao vya shule na wazazi, ama taarifa kwa wateja wako kama unafanya business, basi nitakuonesha bulk messaging ki namna nyepesi kabisa. So MPJ Mifumo, karibu, program zote hizi zipo. Tunashumu leo tunaendeleza kidogo demo ya namna ya kutuma jumbe za simu kwenda kwa client, kwa wazazi ama la. Kwa mfano mimi ni washi kabisa hii sehemu yangu kwenye hii simu, sehemu ya ujumbe wa simu. Sasa nataka nijitumie message hapa, nijitumie, okay, nitume mambo, nitume neno mambo, nita update hapo na kisha nita send. Kwanza kabla ya kufanya chochote, ukishafungua programu yako, umesha scan programu yako, okay. Ni rahisi sana namna ya kuscan. Ukishawasha programu yako utakutana na sehemu hii hapa. Hii utakachokifanya utaskani hapa, utaiacha tu, halafu uta next, utaiacha iendelee kuskani. So ukiskani ita detect ya Android device iko detected. Wakati huo kwenye simu yako umeshawasha, umeshaunganisha USB yako kwenda kwenye kompyuta, lakini umewasha developer option iko on na umewasha USB debugging iko on kwenye simu yako. Simu zina setting tofauti tofauti. Kwa hiyo ni better kama unataka ku enable developer option utafute kwenye Google uandike aina yako ya simu, how to enable USB debugging. Na vile vile unatakiwa uweze ku enable USB debugging baada ya kufanya ku enable developer option. Hizo zote itakuelekeza Google kwa aina ya simu yako. Siwezi kufanya demo kwenye simu yako sababu ya kwangu ni tofauti sana na ya kwako. Unaona, kwa hiyo inaweza isiweki kwangu ukasema mbona haipo hapa wakati settings ziko tofauti. Kama hapa imesha load, device iko detected, nitatumia hii button hapa kuiload simu yangu na inaonekana hapa iko tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa tutume ujumbe ambao tulisema mambo. Jumbe hapa zinaingia mpaka 50,000. So tunaweza tukasend tuone kama test message. Simu yangu ni hii hapa, ina flash kama mnavyoona, na hapa inaniambia sending complete, na kama inavyoonekana tayari imeshaingia kwenye simu yangu, inasoma pale mambo hii hapa. So ni rahisi sana kutuma message, imeshapita kuja kwenye simu. Nitakachokifanya hapa naifuta hii simu sasa, hii phone number na SMS yake. Ya kufanya nataka nioneshe sasa hapa, nifute pia nioneshe unapotumia mfumo wa MPJ Mifumo. Kwa mfano mfumo wangu uko hapa, I know uko hapa, ninawasha MPJ Orevo IA Robot, na ikishakuwa tayari basi nitakuonesha namna ya kutuma message kwenda kwa wazazi. So itakuja login page yetu hapo, tuta login. Hapo ni username na hapa ni password. Tukilogin double click, tayari inafunguka. Kipengele rahisi ambacho mimi nitakwenda kufanya, kwa sababu tayari kwenye screen hapa naona kuna matokeo tayari yako live, yako hapa na kila kitu kinaonekana, na ni darasa la form 2. Mimi naweza nika change nikasema la form 3, yes, na itabadilika hapa form 3 tayari. So huku kwingine mfumo huu nishaueleza matumizi yake. Unaandaa matokeo na kazi nyingi, ma lesson plan, sijui ma timetable, ma calendar na nini, mambo mengi. Nitakachokifanya mimi nakuja kuchagua location ya ile folder, I mean file langu litakalobeba message likae wapi kwenye desktop. Nikigonga okay, kwa kugusa hapa nitachagua desktop, nitaweka okay ili nione kirahisi. Unaweza kuweka popote tu. Nitakuja hapa nita send SMS to parent. Naona nikishagonga pale nitaziona message kama zina flash hizi hapa, halafu ananiambia successfully exported. Kwa mimi nitazima mfumo wangu huu, nitaukata na nitaona ile file la SMS hili hapa automatic kabisa. Utaweka namba sasa hapa za simu kwa ajili ya kutuma huo ujumbe. Kwa mfano Namba hiyo hapo, sifuri ikipotea pale pia sio mbaya. Nitasave alafu nitakata. Sasa nataka kutuma kwa kutumia, sasa unaweza kuweka majina ya watu, ujumbe tofauti tofauti, au unafanana na namba zao pale, ikatuma vizuri. Unakuja kuchagua hapa. Ukichagua hapa, hii sehemu imeandikwa send unique or personalized SMS using Excel, njoo hapa continue, alafu njoo ubrowse hapa, utafute hilo folder lako limekaa kwa desktop. Hapa imeandikwa SMSs to parent, double click itaingia, alafu utaselect sheet iliyobeba hizo taarifa inaitwa SMSs report, na utaambiwa select column iliyobeba namba ya simu imeandikwa phone number, na utaambiwa select column iliyobeba message imeandika parent SMSs, kwa mfumo huu ambao nimeudemo hapo. Na sasa tayari message zote zinakuwa scooped, zimeingizwa. Umeona imeingia message moja kwa sababu tumesajili namba moja. Kila mtoto ambaye hajaleta namba ya simu mfumo utatema hivyo vipengele. Kwa kama tu mtoto ana namba ya simu ya mzazi, basi ataweza kuchakatiwa message. Sasa naomba nitume hii message, imeingia kama kawaida. Mimi nitakachokifanya na send sasa hapa, naituma kwenda kwa mzazi husika. Simu yangu ina flash na hapo natumia line 1 na line 2. Umeona? Kwa hiyo line 2 itapokea line 1 ndio inaituma hiyo message. Unaweza kuona hapa ujumbe uko tayari hapa. Huu hapa ujumbe unasema habari, pokea matokeo ya mtoto huyu hapa anatajwa, wa shule hiyo hapo inatajwa katika mtihani wa form 3 terminal. Na kule tulichagua mtihani wa form 3, amepata matokeo ya civics ikatajwa B, history B, na masomo yote yanatajwa hapa sawa na division 1 ya point 14. Hivyo amekuwa mwanafunzi wa tatu kati ya watoto 73 waliofanya mtihani huo. Taarifa hii imetolewa na ofisi ya taaluma. Kwa hiyo unaweza kuona message tayari zimesha kwenda kwa nani? Kwa mzazi. Kwa kila mzazi atapata message yake vizuri kabisa. Kama unafanya biashara, unatuma message kwa wazazi, mzigo fulani umeingia, bidhaa fulani zimeingia, wanafikiwa wote, hata kama ana kiswaswadu mzazi au huyo mteja wako anaweza akapata ujumbe wa simu. This is MPJ Mifumo, nimefanya mirror casting hapa. Ukitaka hivi vyote hivi ninaweza nikakuwezesha tu. Technology is all about sharing. Ukitaka hii program ninakuwezesha tu. Technology is all about sharing. MPJ Mifumo 0655402558. We always available. Karibu tukuhudumie tena na tena na tena. Thank you very much.